Yes, alright, mtazamaji wa Ino TV. Yes, ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ambayo imekuwa ikirusha matangazo mbalimbali hasa vipaji. Na mtazamaji, tambua kana kwamba hii ni historia fupi ya Ino TV Media. Ino TV Media ilifanikiwa kuanzishwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2023. Yes, mara baada ya kuanzishwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2023, Ino TV ilifanikiwa kuzungumza na Emmanuel BJ ambapo ilifikia mkoani Kilimanjaro, yes, na kufanya mahojiano na Emmanuel BJ kutokea Kilimanjaro. Mara baada ya kufanya mahojiano na Emmanuel BJ, yes, Ino TV tarehe 29 mwezi wa 12 2023 ilifanikiwa kuzungumza na kijana, yes, wa kanisa ambalo Ino TV ilikuwa inatarajiwa kuzinduliwa kwenye kanisa hilo. Yes, Ino TV ilifanikiwa kuzinduliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024 ambapo ilizinduliwa katika kanisa la FPCT Imbaseni Kati. Mara baada ya Ino TV kuzinduliwa, Ino TV iliendelea kufanya vipindi mbalimbali ikiwemo vipaji, kusaka vipaji mtaani na kufanya mambo mengine mengi ikiwemo vipindi vya dini ambavyo vimekuwa vikiendelea katika channel yetu ya YouTube. Ino TV itaendelea kukurushia matangazo mtazamaji. Pengine umekuwa ukijiuliza kwa nini inarusha matangazo ya vipaji sana ama mambo ya kidini sana. Mtazamaji, ni kuambie kana kwamba kuna utaratibu unaendelea. Mara baada ya utaratibu huo kukamilika, tutakuwa tunarusha vipindi mbalimbali, hasa vipindi vya michezo, taarifa za habari na matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yakiendelea hapa nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. So mtazamaji, kumbuka kusubscribe chaneli yetu hapo ambayo umekuwa ukiifuatilia mara nyingi. Kama hujasubscribe, bonyeza hapo sehemu imeandikwa subscribe. Pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare mtazamaji. Yes mtazamaji, kumbuka langu jina ni Innocent Yayo. Endelea kuifuatilia Ino TV, tukutane baadaye.